Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, lakini pia niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Jana nilikuwa na rafiki yangu mmoja na akaniuliza straight kabisa, Double J, Oburu bado atawania nafasi ya useneta kaunti ya Siaya? Nikamwambia sidhani, kwa sababu kwa level ya ODM na nafasi ambayo anayo sasa hivi, yani kuwa senator ni kama kushusha brand yenyewe ya ODM. Sawa, hicho ni kitu cha kwanza. Sasa haijalishi kama ndo ipo strong sasa hivi or ipo weak kutokana na kutofautiana ambao wanaendelea kutofautiana kwenye chama, lakini kuwa party leader wa ODM afu unakuja kuwania nafasi ya useneta, kiukweli haingiani, sio kama unanielewa. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye pia maybe alikuwa anauliza swali hilo kwamba vipi Oburu atarudi kama senator wa Siaya, I don't think na sidhani 2027. Nadhani Oburu sasa hivi anatakiwa kuwa anachezea timu hizo zingine za juu, sio kama unanielewa point yangu mtazamaji wangu. Sasa iko hivi, Oburu anataka nini? Ndo swali ambalo watu wanauliza. But Oburu kila siku anatuimbia kwamba anataka power, anataka power. Na sio yeye tu, kama chama cha ODM na hiyo nguvu ambayo anayo watatumia kutafuta nini? Kutafuta power. So power hapa ni share, lazima wapate share yao kama ODM. Bila shaka wanazungumzia nini? 50-50. Kwa hiyo inamaanisha ODM wanataka unaibu wa rais. Huyu Oburu, kinachonishangaza zaidi ni kwamba hata hapa kwenye hii power ambao wanazungumzia bado kuna wadogo zake ambao wanatajwa na kuna wengine ambao tayari washajitokeza na wanataka nafasi hiyo hiyo ya unaibu wa rais, na kuna baadhi ya majina ambayo yanatajwa. Hii hapa inakuonyesha nini? Na hata kabla sijaendelea mbele, Joho anaimba hapa kila siku kwamba anataka nafasi ya unaibu wa rais. Joho mwenyewe anasema yupo kwenye chama cha ODM, sawa? Na constitution ya ODM inasema huyo kiongozi wa chama, huyo party leader, ndo anatakiwa zile nafasi za kwanza kwanza, zile nafasi kubwa kubwa, sio kama unanielewa? Asa Joho sijajua anajaribu kucheza game gani, kwa sababu at the same time pia anatajwa Wanga, anatajwa sijui nani, watu wanatajwa tajwa hapa, but to focus, kesi yetu ni Oburu atapewa nini, Oburu anataka nini? Umeelewa mtazamaji wangu? Kwa sababu itakuwa funny, itakuwa kitu ambacho hakieleweki. Imagine Oburu ndo ODM party leader, alafu anachukuliwa mtu mwingine wa ODM ambaye ni mdogo wake, ambaye yuko chini yake. Hii yani sidhani kama itawezekana hiyo, umeelewa? Na Ruto kumchukua Oburu kama naibu wake, kuna vitu vingine unajua unaangaliaga tu hivi unasema, hey, this one can't work, hii haiwezi kufanya kazi. So mimi sijajua wamejipangaje, lakini ni swala ambalo nataka tulizungumzie kiundani zaidi, but kabla sijaizungumzia zaidi, kabla sikupa details za kutosha, mlinituma Kakamega, story ya Amos ambayo ilikuwa ni project yetu ya mwezi jana. Tulifanya vizuri sana, nilifika pale and naweza nikatamani bwana na nyie pia muone kilichofanyika, alafu ndo tuendelee.
Haya, songa.
Okay, sawa. So niko na Benson hapa na niko na Amos. Tunatulia, tuko home. So hapa ndo alikuwa anakaa. So tukapiga hesabu tukaona acha tuone ni nini tunaweza fanya ya kwanza. So tukakuja na hii, at least itasaidia pahali. Hii kidogo ilikuwa ni ngumu kidogo, si ndio?
Ndio.
So at least hii unajua unaweza sukuma At least unaweza move toke hapa ufike pale.
kabisa.
Itasaidia kidogo, so pole pole tu.
Ndio.
Sasa ni shule. Shule pale tutaorganize.
Asante.
Amos naye pia aende ajifunze moja mbili tatu. Specialist wako huko watasaidia, si ndio? Atalearn moja mbili tatu. Itakuja kumsaidia huko baadaye.
Ni hivyo tu. So mosmos, tunaenda polepole tu. Lazima tufanikiwe hapa sasa.
Kabisa. Sasa unaenda wapi?
Mimi ni dada yake huyu mtoto, huwa nasumbukana nikimlea. Mamangu vile sasa aliona huyu mtoto ako hivi, aliweza kuenda. Sasa mimi ndio huwa nabeba mtoto. Alafu kingine nashukuru vile mmeweza kutuletea kiti, sababu hii kiti ukitaka ati kusongesha mtoto pale hakuna jua, ati paka ubebe, lakini najua unaweza kusukuma upeleke mahali pengine. Alafu Mungu awabariki pale mnapoenda, Mungu awaongoze, mbarikiwe.
Ai, imagine. Oh. Eish. Hebu smile. Ah! Hadi.
Sawa, kwanza mimi ningependa kushukuru Mungu kusema na asante kwa siku ya leo, jinsi mlivyofika kwa hii boma kwa ajili ya huyu mtoto. Mimi asante yangu kubwa ni kusema ya kwamba huyu mtoto alikuwa anatumia hii kiti, ukitaka kumweka mahali mpaka usongeshe upepe hii kiti. So mimi nimeshukuru kwa usaidizi wenu vile mmeniletea hii kiti. Hii ndio shukrani ya kwanza. Jambo la pili, ningependa mnisaidie mambo na shule. Wakati nitaona huyu mtoto ameenda shule, Tasema ni asante.
Shule tunampeleka. Sawa. Shule tunampeleka.
Hapa ndio nyumbani, huyu ndio mama mzazi, hawa ndio watoto wao, na huyu Amos, mimi ndio baba mzazi. Hii ni shukrani tu kwenu. Popote penye mtaenda, Mungu ambariki zaidi.
Alright, sawa sawa. Niwashukuru by the way Team Double Updates kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Kuna watu wengi tu walikuwa wananiita ombaomba hapa. Sawa, si mmeona kazi ya ombaomba ilivyo saidia sehemu. Mtoto amepata wheelchair. Kuna dhambi gani kwenye kumsaidia mtoto kama huyo? I don't think kama kuna dhambi yoyote tunapo msaidia mtoto kama huyo, and mimi naamini tutaendelea hivyo hivyo mara moja moja kwa mwezi, tunakuja pamoja, tunachanga kama ni hiyo 50 50, 20 20, tunaweka pamoja. Tunaingia mtaani, watoto yatima, watoto walemavu, at least tunawaacha wakiwa wanatabasamu. Kama kijana alifurahia sana, kijana alifurahia sana. So ni shule tu tuna organize, anafaa kuingia shule, bado kuna baadhi ya vitu ambavyo bado havijatosha, ndio maana nimekuambia bado kuna support ambayo tunahitaji. So details zangu ndio hizo hapo, unaweza ukanipigia simu and naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Sasa Oburu anataka power, power ambao anataka Oburu, na kuna wenzake ambao ni wadogo zake kwenye chama wanaitafuta and nadhani wana ODM sometimes waga wanajifanya sana and I don't know the reason why basi walimchagua Oburu kama party leader, kwa sababu there is no way akina Joho wanaweza wakawa wanaimba wanataka wao na wao wachukue wakae kwenye unaibu au wakae kwenye ile nafasi ya unaibu wa rais, watu kutoka Mombasa. And ni kitu ambacho nimeona mpaka ana support Nassir ambaye ni governor wa Mombasa, ambaye ni deputy wa Oburu, but hiyo inakuwa kitu cha kawaida tena, hata hakuna mvurutano. And by the way, niulize tu swali, sio kwa ubaya, nauliza tu swali. Nassir ni deputy wa Oburu kwenye chama cha ODM. Yule Joho ni mwanachama ambaye alikuwa naibu wa Raila Odinga and sasa hivi anataka nafasi ya unaibu wa rais. Sawa, Oburu anataka 50-50. But again, ni nini inaendelea hapa ambao sisi hatujui? Kwa sababu constitution ya ODM inasema Oburu ndo anatakiwa kupata nafasi kubwa kuliko hawa watu wengine ambao wako chini. There is no way eti Joho akuwe naibu wa rais ambaye ni mwanachama wa ODM, then Oburu ni party leader wa ODM ambayo imetumika kuboost UDA. Kuna vitu ambavyo havieleweki. But again, hii story ya Joho nataka niiseme hapa. Joho kudemand Nafasi ya unaibu wa rais na kupata support ya watu kutoka pwani, naamini zoezi hilo ambalo ameanza ni la kujitengenezea njia mapema kwangu mimi, kwa sababu I don't think kama wanaweza wakamruka Oburu unless otherwise, unless hawako kwenye chama. You know, there is no way unasema mimi ni mwanachama wa ODM afu party leader ni Oburu, mkikuta party leader ni Oburu. Mpata ni kujitengenezea tu mapema njia, yani kama akitoka Oburu na yeye pia ana nguvu ya kufanya hivyo. Ni kitu cha kwanza, lazima ujitafutie njia, ujitengenezee njia. But kitu cha pili ambacho naweza nikasema ni at the end of the day it's all about shares. And when it comes to shares, lazima ufanye chochote ambacho unaweza ukafanya ili uconvince wanaopeana hizi shares. Hapa kwa kesi yetu anayepeana shares ni William Ruto, and shares inaendea waliokuwa strong. Strong hapa sasa tunazungumzia mtu kama Joho kuonyesha umaarufu wake na uzito wake huko pwani. So anapokuwa na umaarufu huo, sasa hivi si ndo ana mining, unaweza ukakuta kuna hiyo serikali nyingine ambayo inakuja anafanya hivi ndo next time awe anaitwa kwenye meza na anapewa kitu kingine kubwa kuliko hii mining, kwa sababu I'm very sure kuna nafasi zingine kubwa kuliko hii mining. Ndo akitoka hapo akuwe amepanda, awe tayari kupanda level nyingine. Umeelewa mtazamaji wangu? So I think hiyo ni another reason. But again, kitu cha tatu ambacho pia nilitaka kugusia, Sifuna is against hizi stories za kina Oburu na kina Wanga, kina Junet, kina nani hawa kusupport Mr. President, na ni obvious na kitu ambacho kinaonekana and inaleta issue kwa sababu mbona uende kinyume na Oburu ambaye ndio mkubwa wetu kwenye chama. But at the same time nataka muangalie hii issue kwa angle hii. Nasir yuko hapa nyuma ya Oburu but ana support Joho. Mbona hiyo isilete issue? Why are they even talking about na sisi kwani tuna shida gani? Wale kwani wana nini ambao sisi hatuna? Why? Mbona inakuwa hivyo? Mbona wao wanaamini kitu kingine tofauti na wenzao, but inakuwa kitu normal au inapewa treatment ya normal, yani inapewa treatment ya kitu cha kawaida sana. Kwa nini iko hivyo? But again, na nyewe wenyewe mnataka kuona vitu vingine. Kitu cha kwanza hapo pia mnaweza mkaona ni kwamba Oburu at some point ni weak kama ODM party leader, then there are other people ambao wanasimama wanasema nataka kuwa rais. Unajua kipindi cha baba hata ungesimama. Hey, ati useme wewe unataka kuwa rais, alafu mzee unataka mzee akuwe nini? Mzee alikuwa more powerful that wewe mwenyewe ndio ulikuwa unajitokeza kumpigia kampeni, whether amekwambia hajakwambia kwenye chama. So Oburu, I think Oburu alishamchukuliaga kama kawaida, ni kiongozi wetu tunamsupport tu kwa sababu neutral nini, atushikie shikie kwa muda fulani, but not that wanampenda kihivyo na wanamwamini hivyo sana na wanataka kumuona nakaa kwenye hizi nafasi. I don't think. Mimi sasa kwa upande wangu sawa, I don't know kwa upande wako wewe utakuwa umeichukuliaje au utakuwa umeizungumziaje, but mimi ndio kitu ambacho ninaona mtazamaji wangu. So wewe maoni yako ni gani? Uniachie hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini the most important thing, make sure una subscribe kindly, hakikisha una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Sawa, like the video to comment support, subscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri ya kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Then wale wa kushare ndo muda wenu hapa, mnaweza mkashare na mkishare tunaendelea kufikia watu wengi sana. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.